Mimi naitwa John Kavishe, na leo tumewaita waandishi wa habari kwa sababu ya jambo moja ambalo linakwenda kutokea siku ya tarehe 7 mwezi wa 7, yani siku ya 7/7. Kipekee tarehe 7 tumeandaa ibada kubwa ya kusifu na kuabudu inayokwenda kwa jina la Unchained Worship Festival, ambayo itafanyika pale viwanja vya Kenton Ground, Africasana karibu na TRA kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 6 usiku. Unchained Worship Festival, lengo kuu ni kukutanisha watu wa makabila tofauti, wa mataifa tofauti, kwa ajili ya kupata muda wa kutosha wa kumwabudu na kumsifu Mungu, lakini kuvitumia vipawa vyetu kama njia pia ya kumsifu Mungu na kumshukuru Mungu. Tumeichagua siku ya 7/7 kwa sababu ni holiday kwa hapa nchini Tanzania. Ni siku ambayo watu hawaendi makazini, wanakuwepo manyumbani. Tukasema tukutane sehemu moja tumwabudu Mungu, lakini tufanye na activity nyingine za kiuchumi na mambo mengine ya kijamii. Kwa hiyo hiyo siku itakuwa lengo kubwa ni kumsifu na kumwabudu Mungu pasipokuwa na limit ya kitu chochote, limit ya muda ama limit ya namna ambavyo mtu anataka kumwabudu Mungu wake. Na labda tu niwakumbushe ni festival inaanza saa 2 asubuhi mpaka saa 6 usiku. Kwa hiyo unaweza ukajiuliza muda wote huo yani imekuwaje? Kwa hiyo tutakuwa na waimbaji wengi, tutakuwa na session mbili. Session ya kwanza atakuwepo mchungaji Boniface Mwaitege, atakuwepo Christopher Mhangira, atakuwepo Victor Aaron, atakuwepo Kibonge wa Yesu, atakuwepo Evanda Job, atakuwepo Edson Mwasabwite, atakuwepo Hondwa Matias, atakuwepo Anna Lutembeka, atakuwepo Gladys Lutembeka, atakuwepo Regina Kapinga, watakuwepo God's Love Connection Band, watakuwepo Victor Singers, itakuwepo kwaya ya Neema Gospel, itakuwepo kwaya ya TAG Kinondoni, watakuwepo Agape Band. Lakini pia session ya pili ambayo tutakuwa tukifanya live recording atakuwepo Rehema Simfukwe, atakuwepo Gwamaka Mwakalinga, atakuwepo Ambwene, atakuwepo Zoravo, atakuwepo France Jamrak. Hiyo ni list ya waimbaji ambao tutakuwepo hiyo siku ya tarehe 7 kwa ajili ya kumsifu Mungu na kumtukuza. Na wageni wetu wa Unchained ambao wametokea Marekani pia tutahudumu pamoja nao ambao tutawasikia sasa baadaye. Katika muda wote huo kutoka saa 2 mpaka saa 6 kutakuwa na vitu vingi sana vitakavyokuwa vikiendelea pale viwanja vya Kenton. Kutokea saa 2 kutakuwa na maonesho ya bidhaa. Kuna tenti zimeandaliwa kwa wafanyabiashara. Kwa hiyo kama unataka kufanya maonesho ya bidhaa zako ama kufanya sales, hiyo siku kutakuwa na tent na unaweza ukapata tent, lakini kutakuwa na michezo ya watoto. Ikumbukwe festival hizo kwa ajili ya vijana tu peke yao. Sasa hizi tumeandaa ibada ambayo inahusisha watu wote kuanzia watoto hadi watu wazima. Kwa hiyo unaweza ukaja na familia yako, kutakuwa na michezo ya watoto, kutakuwa na bembea, lakini kutakuwa na matenti mbalimbali ambayo yanahusika na mambo pia mengine ya kijamii. Kutakuwa na charity pia tutafanya, na baadaye kuanzia saa 7 ndio ibada ya uimbaji itakapoanzia. Na event hii ya tarehe 7, Mungu ametupa neema katika maandalizi kwa wanafunzi watakaokuwa wanatoka vioni. Kwa hiyo tutatangaza kupitia kwa wale coordinators wetu ambao tuliwatumia pia last time taarifa za magari yatafika muda gani katika vyuo vyao na kuwaleta eneo la tukio na baadaye kuwarejesha baada ya event. Kwa hiyo kutakuwa na transport kwenye vyuo vyote ambavyo tunao coordinators wetu huko. Lakini pia kiingilio hakitakuweko kwenye event hii. Ni bure kabisa. Unachotakiwa kufanya ni wewe kutoka nyumbani kuja eneo la ibada na hakuna kiingilio kabisa.
Jina langu ni David Lutembeka na ndiye mwanzilishi wa Unchained Ministries, ndio mwanzilishi wa Unchained Ministries na namshukuru Mungu. Labda pia ni aliyekaa kulia kwangu, huyu ni mke wangu ambaye ananisaidia. Nimekuja na familia yangu yote, jina lake anaitwa Charity. Ningependa kuchukua nafasi hii just kuongelea kidogo kuhusu Unchained Global. Sisi ni watu gani na kwa nini tunafanya hivi. Unchained Global ni international ministry ambayo iko hapa Tanzania, lakini pia iko Marekani na inashughulika na Kuwaleta vijana pamoja, lakini pia kuleta makanisa pamoja, lakini kuwawezesha vijana wenye vipaji mbalimbali ili waweze kuwa kile ambacho Mungu anataka wawe katika maisha yao. Kwa hiyo last year tulikuwa na Unchained Worship hapo Kenton Grounds, na tukasema kwamba this year we're going to have another Unchained Worship, which is going to be bigger than what we had last year. Na tunamshukuru Mungu kwa kuwa ametuwezesha kuwa na kipindi, tutakuwa na tamasha zuri la Unchained Worship Festival tarehe 7 mwezi wa 7 hapo Kenton Grounds. Kwa hiyo ningependa kuwakaribisha wote, msikose. Kutakuwa na mambo mengi kama mratibu wa tamasha hili alivyosema, na kwamba tutakuwa na michezo mbalimbali, tutakuwa na waimbaji mbalimbali na tutakuwa na wageni ambao nimekuja nao kutoka Marekani.
Hello, my name is Prophet Daniel from the U.S.
Jina langu ni Nabii Daniel kutoka Marekani.
Here with under Team Ascension, we're here with Unchained Ministries,
Mimi nimekuja pamoja na timu yangu inaitwa Ascension Ministries. Tumekuja kushirikiana pamoja na Unchained Ministries.
and we are here to work with them and partner to do the work and mission that God has given them.
Tumekuja hapa tuweze kufanya kazi pamoja ili kutimiliza kile ambacho Mungu ameweka mioyoni mwao kukifanya kama Unchained Global Ministries.
Come on out this week to the Unchained Festival.
Njoeni wiki hii katika hii festival ya Unchained Worship Festival.
We know God is going to meet you there,
Tunajua kwamba Mungu atakutana na wewe pale,
and God has a word to meet your need.
na Mungu ana neno ili akapate kukutana na hitaji lako,
And I believe that the Spirit of the Lord is wanting to manifest himself in your life.
na ninaamini kwamba Roho wa Mungu atajionyesha au atajidhihirisha katika maisha yako.
So we invite you out to come join in the worship
Kwa hiyo tunawakaribisha mje siku ya Alhamisi tarehe 7 mwezi wa 7 kuja kuabudu pamoja nasi,
and take this opportunity to become free from whatever has been ailing you.
na ili upate hii chance ya kufunguliwa kwa kile ambacho kimekuwa kikusumbua au kikufunga.
My name is Reverend Anderson
Jina langu ni Reverend Anderson au Mchungaji Anderson kutoka Marekani,
from the United States, but I feel at home here in Dar es Salaam.
lakini najisikia nyumbani hapa Dar es Salaam.
It's good to be here with you. Thank you for making us feel welcome.
Nimejisikia vizuri na asanteni kwa kutukaribisha vizuri,
I'm excited about the information that God will download in your lives.
na ninafurahi kwa zile taarifa ambazo Mungu ataziingiza ndani ya maisha yako.
I'm excited about the weight that will be lifted off of you
Ninafurahi kwa ule mzigo ambao utainuliwa, utatolewa kutoka katika maisha yako
as you get the good news of the gospel of the kingdom of God.
pale utakaposikia injili nzuri ya ufalme wa Mungu.
Faith cometh by hearing,
Imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu.
and hearing by the word of God. My people perish
Watu wangu wanapotea
because of the lack of knowledge.
kwa sababu wanakosa maarifa.
We all can keep learning
Sisi sote inabidi tuendelee kujifunza
so that our joy will be full
ili amani yetu au furaha yetu ikapate kujaa,
with music and inspiration,
pamoja na miziki, lakini pamoja na kutiwa moyo, na zaidi ya hivyo
and most of all, information.
taarifa.
Bless you.
Mungu awabariki sana.
Naitwa Moses Lutembeka, ni mchungaji. Kama nilivyokwisha kusema kwamba unaweza ukakosa vitu vingine tarehe 7, lakini usikose ibada hii kubwa ambayo itafanyika pale Kenton Ground ambayo imeandaliwa na Unchained. Na kwa nini nasema una uwezo wa kukosa vitu vingine usikose ibada hii kubwa? Kwa sababu ni ibada inayofanyika mara moja tu kwa mwaka, na ni ibada ambayo mimi nataka nikuhakikishie hutaburudika tu kimwili, lakini kuna burudiko kubwa la rohoni. Lakini sivyo tu, tumekuwa na festival nyingi ambazo watu wanaingia na kutoka kama walivyo, lakini festival hii nataka nikuhakikishie tunao manabii ambao Mungu amewapa neema na kibali cha kuwepo Tanzania, kama ambavyo Nabii Daniel amejitambulisha. Tunao wachungaji na mtumishi wa Mungu Daniel, Mungu anamtumia kwa viwango vikubwa. Tumekuwa naye Au tumekuwa na semina naye kwa siku 3, na siku ya 4 atakuwa anahitimisha pale Kenton Ground. Tumemwona Mungu akiponya, tumemwona Mungu akifungua, tumemwona Mungu akiwaweka huru watu wote na wengi ambao tulikuwa nao katika ile semina. Na Mungu anampa nafasi ya kuwepo katika hiyo festival. Na ndio maana nasema itakuwa sio festival ya kawaida. Itakuwa ni festival ambayo imejaa nguvu za Mungu, lakini itaambatana na maombi na maombezi. Kwa hiyo usikose, usikose, usikose. Na mimi nitoe wito huo. Wewe ambaye unanisikia kokote, tafadhali usikose, tunakukaribisha. Kiingilio hakuna na milango iko wazi kwa ajili yako. Mungu akubariki.